Habari zenu,
Tunazo.
Habari zenu.
Tunazo.
Uwahabi ni tawi la Kikatoliki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo siku nyingine tena tunaendelea katika kipindi chetu habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki na lengo kubwa ni kutaka kwenda kutazama namna ambavyo mawahabi walivyokuwa ni watu hatari katika jamii, lakini pia na Waislamu, namna ambavyo waliweza kudhuru watu wengi, na hii iwe sehemu pekee ya kufanya kuzinduka na kuamka na kuweza kuwatazama watu katika jicho la pili, kwa maana kwamba ili uweze kujua na uamue cha kufanya baada tu ya kubaini haya maovu yao. Bila shaka nipo naye Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tukienda kukitazama na kukiangazia kipindi chetu habari zenu tunazo, Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Muda huu salama, kisha baada ya hapo tutakwenda tukatazame ni yapi maovu ambayo yamo ndani ya usalafi uchwara aka Uwahabi. Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu vipindi vyetu bora kabisa, Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko na hali ya juu mno kwa lengo kubwa kutaka kwenda kutazama kipindi chetu hichi cha habari zenu tunazo, Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Lengo kubwa ni kutaka kwenda kuangalia maovu ambayo yajificha ndani ya genge hili, ni ili wewe hapo ulipo uweze kubaini kwamba genge hili lipo kwa ajili ya kudhuru Waislamu, na wewe uchukue hatua baada tu ya kupata taratibu hizi, muongozo huu, lakini pia na taaluma hii ambayo huenda hapo ulipo hukuwa nayo. Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali,
Yalla yalla.
tunakwenda kutazama kipindi chetu cha habari zenu tunazo,
Sah, habari zenu tunazo sahih. Wahabi ni tawi la Ukatoliki sahih.
Uwahabi ni tawi la Ukatoliki, kipindi ambacho kilikuwa na gumzo kubwa na bila shaka kimeombwa na watu wengi, sasa kirejewe tena kwa mara nyingine.
Sahih. Tayib.
Na tunataka tutazame namna ambavyo walivyo mawahabi hawa ni watu hatari katika jamii, hasa jamii ya Kiislamu, na namna ambavyo walivyotumia jitihada kubwa ya kuweza kutengeneza madhara na hatari kwa lengo la kupotosha umma wa Kiislamu na kuwaingiza katika dini jipya hili la Kiwahabi.
Sahih. Laki Wahabi sahih. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah.
Wakati nakwenda kuyabainisha maovu na machafu na ushenzi uliojazana katika dini hili la Kiwahabi, hasa hili dini linaloitwa Usalafi, ambalo bila shaka lenyewe ni dini la Kiwahabi tu. Huku kujiita, yani ukimwona yoyote anajiita mimi ni salafi, mwambie wazi, wewe sio, wewe ni Wahabi.
Wahabi,
Yani kule kujiita mimi sisi masalafi, uongo mtupu. Wao ni mawahabi, hawamo kabisa katika masalafi.
Wahabi
Wasitaki kujitiatia kwamba wao wamo, wao hawamo, wao ni mawahabi wa kawaida.
kama wamo wa kawaida
Yani wanaanza kuwalaghai watu katika jina. Je, hayo yalokuwa humo ndani yatakuwa na usalama wa namna gani?
hakuna.
Ni tatizo kubwa hili. Lakini nataka watu wafahamu ya kwamba tunaposema silsila ya darasa zetu au silsila ya vipindi vyetu, maana yake ni mwendelezo na mwendelezo na mwendelezo.
Vyetu na mwendelezo
Sasa sisi hatutakwenda kwa ile mihemko ya mtu, eti kaja mtu karadi basi tuache utaratibu tuanze kuradiana. Maana walivyo hawa wako hivyo. Yani kwa kuwa wakishaona tayari kipindi kisha shika kasi na watu wanafunguka, wanachokifanya wanakuja wanakatisha katikati, kwa maana wanakuja wanaleta mambo yao ili uache, ili uanze kuradiana nao. Sasa sisi tuishashtukia hilo, sisi tunapiga nondo tu, na pale ambapo tunapokuwa hatuwajibu katika upuuzi wanaouleta, basi wanaumia kupita kiasi.
kiasi
Na lugha zao ambazo wanazitumia ni lugha chache sana, lugha za yani eti za kukatisha tamaa au za kukejeli. Eti wanahisi kwa lugha hizo zinaweza zikatutoa sisi katika reli. Hicho kitu wamesahau, yani wamefeli vibaya mno. Wa kutoka katika reli eti kwa lugha za kejeli Hayupo katika sisi. Wale hawajui kitu, wale hoja zao dhaifu sana, dhaifu sana, wale hawajui kusoma. Sasa hizo ndo hoja za kututoa sisi kwenye reli, na hizo ni hoja ambazo mmezungumza kwa kila shekhe, kila mtu, kila shekhe ambaye asokwenda sambamba na mitazamo yao anaitwa hajui.
Hakuna hata mmoja.
Juzi kuna mtu kanitumia makala yao, mimi waga sivitazami vile, ila tu nikaangalia lile bango lake jinsi lilivyoandikwa. Kuna mmoja yuko porini huko Pongwe huko, eti ameandika pale anamsema Said al-Qutb, Sayyid Qutb kwamba hajui dini, ya kusoma dini, hajui chochote katika sala la dini. Sasa si ndio lugha zao hizo? Sayyid Qutb mmoja katika mashekhe wakubwa, hajui dini, hakusoma dini, hajui chochote. Sasa hiyo ni lugha ambayo nani anashangaa kuisikia kwa mawahabi?
Tafuta lugha mpya.
Mawahabi kumwambia mtu yule hajui dini, hakusoma, hajui hivi, si ndio lugha zao? Au yule hana hoja, hoja yake dhaifu kabisa, hamna kitu pale, si ndio lugha zenu?
Na hizo lugha zao ni lugha ambazo zimeshazoeleka. Kwa hivyo fanyeni update mpya ili mpate kitu kipya.
Sahihi. Sahihi, mpate kitu kipya.
Lakini kwa hayo ni mambo ambayo ni ya kawaida sana.
Sahihi kabisa. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hii tulikuwa tunafanya tambihi na kufanya rasha rasha.
Yalla.
Sasa ndugu zetu wakawa wametamani sana na wakatuomba sana, wakasema Sheikh, kile kipindi cha habari zenu tunazo tunakitaka sana kiendelee. Na sisi bila khiana wala wasiwasi tukawaambia hamna tatizo, habari zenu tunazo kitaendelea, na baadhi ya masiku tutakuwa tunapiga uwahabi mtandaoni.
Mtandaoni.
Yani mambo yote sinapiga miguu yote. Kwa hiyo wale wenye kulia waendelee kulia, wenye kupiga kelele waendelee kupiga kelele, lakini sisi nondo zitakwenda kama kawaida. Nacho kitabu hiki mwamba huyu, hichi kitabu kinaitwa Alwahabiyatu Dinu Suudi Jadid, kwa maana Uwahabi ni dini mpya la Kisuudia, dini jipya hili.
Kisuudia.
Wakati wanaingia ingia huku Afrika Mashariki miaka 25, 30 mpaka 40 iliyopita, waliingia wakiwa wanaitwa mawahabi, yani mawahabia. Waliingia wakiitwa wahabia, yani wakimfata Muhammad Abdul Wahhabi, role model wao.
Wahabia ya.
Baadaye matendo machafu machafu ambayo yalikuwa yakifanywa na genge hili, watu wakawashtukia, wakawa mtu akijiita yeye ni muwahabi ikawa ni sawa na tusi ametukanwa. Kwa hiyo wakaona sasa hii itakuwa mbaya, ndipo waka update jina, wakabadili kutoka katika uwahabi wakajiita masalafi.
Wakaupdate jina. Masalafi.
Kwa hiyo usihadaike na mtu anayejiita salafi, huyo ni yule yule wahabi tu. Ndiyo maana yake katika hali za namna hii.
Yaani kilichobadilika ni kanzu mpya, sheria yule yule.
Yule yule, sahihi kabisa. Kwa hiyo ukimwona mtu mimi salafi, wewe mwambie tu wazi, a wewe ni wahabi basi. Tena umwambie sawa, wala usijiite wewe ni salafi. Maana kuna majitu wengine anakuambia yani unawashambulia masalafi, huwezi kufaulu kwa kushambulia masalafi. Kuna masalafi gani?
Nyinyi ni mawahabi tu.
Nyinyi ni mawahabi, hakuna salafi hapa. Nyinyi ni mawahabi tu wa kawaida.
Mawahabi tu.
Kwa hiyo sema unawashambulia mawahabi, hii ndio utakuwa umesema sahihi. Lakini masalafi, wewe ni salafi toka lini?
Hamna.
Wewe ni wahabi wa kawaida kabisa. Sasa msikilize mwamba, unaanza mwanzo kabisa katika kitabu chake huyu mwamba. Huyu mwamba anasema a'dhamu hadiya wa ajzalu atai wa aghla mukafaatin nuqaddimu lilmadhlumi walmuftara alayhi hiya wathiqatu lbaraati wa dalilu kashfi lhaqiqa. Anasema zawadi ambayo ilokuwa bora kabisa, lakini kadhalika na kitu ambacho anachokitoa mtu kumpa mtu kilichokuwa na thamani. Tuqaddimu lilmadhlumi walmuftara, ni kile kitu ambacho unachompa yule ambaye aliyedhulumiwa na yule aliyezushiwa. Yani unampa yule ambaye aliyodhulumiwa na yule ambaye aliyozushiwa.
Dhulumiwa.
Alaihi ya wathiqatul baraa, kwa maana ni kumpa kitu chenye uhakika na usahihi wa kumnusuru huyu mtu na dhulma ambazo anazofanyiwa au uzushi aliyozushiwa. Sasa hawa masalafi uchwara aka mawahabi wao ni mafundi na ni mabingwa wa kuwadhulumu watu haki zao, mabingwa wa kuwadhulumu watu vyeo vyao. Yani hataki kuona wewe, kwa maana ni mtu ambaye jamii inakusikiliza sana. Anachokifanya Wahabi anaumia sana katika nafsi yake, ndio naona anaandaa pale radi kwa shehe fulani.
Nini usikilize
Lengo ni nini? Ni ile hasadi iliyomkaa. Kwa nini wewe jamii inakusikiliza? Kwa nini wewe jamii inakuelewa? Hasadi inamkaa. Msifikiri ndio kujua sana dini. Ni hasadi imemkaa. Sasa inaona anataka asikilizwe yeye.
yeye
Tena bahati nzuri sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake hana nuru ya kusema akasikika, na ndio maana kazi yake ni kupandia kwa watu. Anataka apandie kupitia watu.
kwa watu
Sasa dalili ambayo bila shaka ilikuwa bora, mwamba anasema anatoa zawadi, zawadi ambayo bila shaka itakuwa ni bora kabisa itakayokwenda kuwasaidia wale ambao wanaodhulumiwa, lakini kadhalika na wale ambao wanaozushiwa, kwa kuwawekea wazi kabisa watu waweze kujua fulani anadhulumiwa na waweze kujua fulani anazushiwa katika hali za namna hiyo. Huyu ni mwamba wa dalilu kashfi alhaqiqa, lakini kadhalika na anasema na anaweka dalili zitakazoweka wazi ukweli wa mambo namna yalivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika dini jipya la Kiwahabi, ukimwona mtu anasema mimi ni salafi, hapo hapo mwambie wewe ni Wahabi. Katika usalafi haumo, na wala hakuna salafi hata mmoja katika zama za sasa, wote ni mawahabi tu. Wamejipajika jina hilo, jina zuri kwa ajili ya kuficha uovu ulio chini ya uwahabi. Basi khalas, ndio kitu ambacho kinachoendelea sasa. Hata walau jaat tilka shahadatu ba'da qarnain wa nisfi min az-zaman, anasema hata kama patakuja ushahidi baada ya karne mbili na nusu katika zama zinazokuja, upo wakati watu watafikia kubaini na kujua kabisa genge hili la kisalafi uchwara aka uwahabi ni genge maalum limetumwa kwa lengo la kuja kudhulumu hadhi za watu, kudhulumu haki za watu, lakini kadhalika kudhulumu hata kule kukubalika kwa watu. Yani ndivyo jinsi walivyo hawa. Yani wewe tazama, kila shekhe ambaye ana umaarufu hakubaki salama kwa hawa masalafi uchwara.
ajue
Kwanza ataitwa ajui dini. Wanaojua dini ni hao walio porini huko. Atajua, ataambiwa kwamba hakusoma, waliosoma ni hao walio porini huko. Watu washaanza kushtuka hivi sasa. Yaani ukiwaletea stori hizo, kila kitu mnajua nyinyi, nyinyi ndio warekebishaji. Maana yake nyinyi ndio mnajua sana kuliko mtu mwingine wa aina yoyote. Dhahiri shahiri kabisa nyinyi mna tatizo la hasad. Sasa mwamba huyu analeta, sikiliza, analeta kitu kimoja adhim sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Anasema wa alayhi fa inna hadha alkitaba almutawadhi'a alladhi satarahu alabdu alfaqiru as-sab'ani, bila shaka hakika ya kitabu hiki ambacho kinawauma kweli kweli, kimewakaa kama vile ndoano imekaa katika koo yao.
katika koo
Sasa mwamba anasema hakika kitabu hiki ambacho kilichoandikwa na vizuri kikaandikwa na mja wa Mwenyezi Mungu aliyofakiri. Sikiliza lugha za kicha Mungu. Yani ni mja wa Mwenyezi Mungu alafu anajidogosha. Anasema aliyofakiri as-sab'ani wa bimuthabati au bimathabati alwathiqati at-tarikhiyya, nacho hichi kitabu kinakwenda sambamba na kueleza uhakika na uhalisia wa kihistoria. Yani mtu ukijua vema historia utabainikiwa na makubwa na utabainikiwa na mambo mazuri ya kulifahamu kwa ufasaha genge la usalafi uchwara aka al-talafiyatul wahabia, waharibifu wa kiwahabi. Ukimsikia mtu anakome mimi ni salafi, mwambie acha uongo, wewe ni wahabi. Hilo ndo neno sahihi ambalo inatakiwa huyu salafi uchwara atembee nalo. Lakini kadhalika likashfi ma jara fi tilka alhaqaba, lakini kadhalika inaletwa historia kwa ajili gani? Kwa sababu ya kuweka wazi madudu na manyangarakata yaliyofanyika katika genge hilo la usalafi uchwara aka Uwahabi likadivert jina kutoka Uwahabi na kuja kuwa ni Usalafi, baada ya watu kubaini manyangarakata mengi ambayo walikuwa wakiyafanya wauaji wakubwa hawa, mairhabi wakubwa hawa, magaidi wakubwa hawa, katika kuleta athari kwa Waislamu na hata kwa wale ambao bila shaka wasiokubaliana nao katika mitazamo yao ya kigaidi hii katika hali za namna hii. Wa hiya shahadatu bara'atin mustaqat min alkutubi wal masadiri tarikhiyya. Nayo kadhalika kitabu hiki ni ushahidi tena bila shaka uliokuwa bora kabisa ambao uliotoka katika vitabu vya kihistoria, wa ala ra'siha almasdaru alwahabiyya nafsuha. Lakini kadhalika sio tu katika vitabu vya kihistoria, pia na kutoka katika vitabu vya historia za mawahabi wenyewe katika hali za namna hii. Yani si kwamba yani washahida shahidun min ahliha, ndio hii, kwa maana wapo ambao wametoa ushahidi wakiwa wao ni mawahabi na wameandika historia chafu chafu kuhusiana na uwahabi huo, ndio maana wakaona wabadilishe jina wajite masalafi, lakini kumbe kiuhalisia wao ni mawahabi wa kawaida. Kwa hiyo siku zote ndugu yangu, ukimwona mtu anakuambia mimi ni salafi, mwambie dhahiri, wewe sio, wewe ni wahabi. Kwa nini ukwepe kwepe jina la uwahabi? Unalikwepa kuna nini? Wakati ndio jina lako halisi.
Ndo jina mama hiyo.
Ndio jina lako mama kabisa. Unakwepa kuna kitu gani? Wewe ni wahabi. Hakuna mtu anaitwa salafi ambaye yupo ala qaidi alhaya, ambaye yupo hai mpaka leo. Hayupo. Hayupo kabisa. Sasa kudanganya danganya watu, sema salafi, sema salafi ndio katika njia sawa sawa. Salafi gani? Nyie mawahabi tu.
Ni Wahabi tu.
Na ninashukuru watu wanaelewa sasa. Akitokea mtu anasema salafi, watu waambia futa hiyo salafi, weka wahabi hapa.
Wewe ni Wahabi, wewe ni Wahabi.
Sasa kudanganya watu hapa. Sasa ndio njia ambao wanatumia kuviriga na kudanganya danganya akili za watu katika utaratibu wa namna hiyo.
Kudanganya watu.
Tilka alwathiqatu almutaakhira dalilu ithbati wa baraati likulli man shuwuhat sama'atuhum abdan fi sabili tahqiq alahdaf alshakhsiyya walmaarib aldhatiyati alkhabitha. Leo nitakwenda kumalizia hapa mistari yangu miwili tu. Anasema haya yote ni katika majambo yalokuwa muhimu, majambo ambayo yamefanyiwa tawthiq, kwa maana yamefanyiwa tahqiqi, yamehakikiwa vizuri kabisa, ambayo bila shaka bila shaka likulli man, kwa kila yule ambaye bila shaka aliyovirigwa virigwa usikivu wake, akaambiwa kwa maana usalafi ndo dini yenyewe, ndo dini kabisa ya Kiislamu, ni lazima uwe salafi ndo utakuwa na dini. Haya ni mambo ambayo watu wamefanyiwa tashwihi, yani wamevurugwa vurugwa, wamevirigwa virigwa katika akili zao katika hali za namna hiyo, amdan, tena kwa makusudi kabisa, fi sabili tahqiqi alahdafi shakhsiya, katika njia ya kuyatekeleza yale madai yao, yani ya kufikia katika zile ahdafi zao, kwa maana malengo yao shakhsia, kwanza ya kimtazamo, kwa namna wanavyotakiwa na mabwana zao wawe katika mtazamo gani. Yani wale Mavatikani au wale Mayahudi ambao walio create hili genge la Uwahabi aka Salafiyatul Wahabia, hili genge lime create linataka kabisa kuanzia muonekano, hawaonekane kwa muonekano gani, ili iwe ni nembo, wao wasipate tabu kuwajua wafuasi wao, wasipate tabu katika hilo.
Wahabi. Si wao.
We tazama sahihi uniform rasmi kabisa.
Yaani washatengenezewa uniform rasmi.
Tazama, yani Salafi uchwara aka Wahabi, ukimtazama tu hivi unajua kabisa huyu ni mfuasi wa Vatikani, lakini kadhalika ni mfuasi wa Myahudi, kwa sababu wamemcreate awe hivyo jinsi alivyo, yani uniform yake anaonekana moja kwa moja kabisa, anajulikana kabisa huyu wa kule kule Tel Aviv.
Hivyo. Safi kabisa.
Wallahi ni hatari sana. Mungu atunusuru na atulinde kutokana na kirusi ambacho ni fitna mbaya sana katika ulimwengu huu, fitna ya Uwahabi aka usalafi uchwara.
Uchwara.
Sasa sikiliza, lakini kadhalika wal maaribi dhatiyati alkhabitha, Lakini sio tu kucreate ule muonekano wao, lakini kadhalika na kuyafikia malengo yao ambayo yapo katika dhati zao, tena yaliyo machafu machafu katika kudhuru watu. Yani wamecreate hivyo. Kwa maana salafi uchwara kumdhuru mtu sio tatizo.
Sawa.
Salafi uchwara kumataki mtu sio tatizo kwake. Salafi uchwara kumletea matatizo mtu sio tatizo kwake. Ndivyo jinsi walivyo creatiwa kuwa katika hali ya namna hiyo, kama walivyo creatiwa na baba zao au mabwana zao hawa Mayahudi, namna ambavyo wanaofanya.
Wazao.
Wewe mtazame Yahudi anaofanya Gaza, anavyoua watu bila huruma, alafu anaona yupo katika usahihi.
Na hawainui.
Ndivyo walivyo hawa masalafi uchwara, kumtukana mtu, kumvunjia heshima mtu, kumuua mtu, kumdhuru mtu, kwao wanaona ni kitu cha sawa tu na wala hakuna tatizo. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, majuzijuzi hapa mimi mara nyingi sana huwa napita katika baadhi ya akaunti za ndugu zangu.
Yalla.
Nikiona mtu kaposti mada nzuri ambayo nimeipenda huwa naisikiliza. Alafu baada ya kusikiliza huwa kuna comment na comment pale. Sasa angalia katika comment zote ninazo comment, angalia povu ya hawa masalafi uchwara inavyo, yani inavyo mawahabi hawa inavyowatoka povu katika kaleka comment ilo comment mimi.
Yaani mawahabi tu.
Basi utakuja chini yake hapa comment nyingi sana, ishara ya kwamba mimi ni mwiba ulowakaa katika koo, na ishara ya kwamba wanatapatapa sana, wanahangaika sana kiasi ambacho wakiona mahala yani tayari ile hasadi ishawapanda, yani wanakuwa kama vichaa hivi.
Mwingi.
Wasione tu jina la Yusufu Diwani, washawehuka, wewe ushawapanda kichwani, wanaanza kubabaika kutapatapa pale.
Hatari.
Mimi nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, ndio maana nasema ni genge gani katika magenge hao wahuni isiyomjua Yusufu Diwani?
Hakuna.
Manake mimi star mpaka vidampa, mimi superstar.
Hadi vidampa vyao.
Yaani usiponiongelea mimi wewe upai uendi.
Uendi.
Sasa lazima utafute namna gani nitamuongelea Yusufu Diwani.
Kuna kituo cha kuwapaisha, kwa lazima upite kwanza kwa Sheikh Yusuf Diwani ndio uende mjini.
Ya salam, sahihi kabisa, sahihi. Basi nikaona pale eti jitu limekuja pale, wanakuja sasa kutoa povu pale. Mambo gani haya? Wanatoa povu katika klipu ambayo imepandishwa na mtu. Mimi nikaandika tu pale mashaallah, Sheikh, povu zinaanzia hapo.
Vikaanzia pale.
Huyu sio shehe huyu. Alokuambia wewe uanze kutoa taaliki pale ni shehe au sio shehe ni nani?
Ni nani? Ni nani?
Alafu maneno yameandikwa tu mashaallah, povu inawatoka, wanahangaika, kichaa kishapanda kichwani sasa.
Mashallah. Kichaa cha Kiwahabi.
Yaani wakiona tu jina la Yusufu Diwani kichaa kinapanda, kichaa kiko kichwani, wanaanza kupambana na maandishi yaliyoandikwa tu mashaallah. Ah, si matatizo haya.
Kwa kweli ni mtihani mkubwa sana.
Ukitaka kujua kama hawa jamaa wana akili zao zishaharibika. Ndio maana itashawuha al-uqul, akili zimevirigwa.
Virigwa.
Hii ndio tatizo. Che zimevizwa, zimevia kabisa akili zao. Yaani kule kwetu Kigoma samaki akisha akivuliwa alafu akaharibika anaitwa kavia.
Yaani
Basi ndio akili zao masala kuchwara. Wallahi zishavia.
hakuna tena.
Wewe mimi nakwambia ipo siku wewe fuatilia tu utabaini. Mimi mathalan juzi mimi nimecomment katika klipu ya Sheikh Ali Faza. Aliweka pale klipu, mimi nikacomment nikasema mashaallah. Sheikh, eti watu hii mashaallah hii, wanaacha ile mada.
Wanaacha ile mada, wanaacha ile mada.
Hii mashaallah hii watu wanatoa povu katika ile neno mashaallah.
Ndio kuradi.
Mimi mwenyewe hata sipo. Mashaallah hii inawatoa povu, sikuvia kwa akili huko. Ni akili sawa kweli.
Sasa akili salama.
Kwa hiyo wakiona tu mada yote Yusuf Diwani, wallahi akili zishavia, kichaa kinapanda juu. Ndio naona sasa makomenti ya matusi na nini.
Na hiyo
We vipi ndugu yangu? Sisi hii hapa ni silsila yetu. Ukisikia silsila maana yake ndio muendelezo wa majambo jinsi ulivyo.
ni mwendelezo.
Kwa hiyo jibu hoja za mtu fulani. Sasa tujibu hoja za mtu fulani, hoja ambayo tulishazimaliza kila kitambo. Unajibu hoja ya nani?
Hoja ya nani sasa? Na alafu sasa kwa bahati nzuri hoja za hawa mawahabi hawa, yani anza kufuatilia wahabi wa kwanza mpaka mwisho, utabaini kwamba hoja zao zinafanana.
Mpaka wa mwisho.
Ni lugha tu ambayo uwe unatumia ka sentensi yako.
Kaka.
Unaona vituko.
Wallahi hatari sana. Haya, namaliza sentensi zangu Sheikh Hussein bin Diwan. Wasatakunu biidhnillahi burhanan. Mwamba anasema kitabu hiki kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni hoja madhubuti kabisa, tena qati'an, tena hoja inayokata kabisa mizizi ya wahuni hawa. Litabri'ati man saqatu dhahaya tilka ad-da'wati al-wahabiyyati al-maz'uma. Lakini litabiria Kwa ajili ya kuwanusuru lakini na kuwatakasa man sakatu dhahaya, wale ambao walioporomoka wakajikuta wao ni kichinjwa litilka da'wati alwahabia, ya hii dawa ya mawahabi almazuma, ambao wanaodai kwamba wao ndio wamekuja kurudisha dini, ilikuwa dini watu wapo katika ushirikina. Naona balai. Kumbe kuna watu ni dhahaya, yani wao kama ndio kafara ya nani, ya hii da'watul wahabia. Sasa moja katika mambo ya msingi leo mimi nitaishia hapa, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan. Kuna mambo matamu sana hapa mbele, lakini ndio tunaendelea hivyo.
Ndio tunaendelea hivyo.
Habari zenu tunazo, uwahabi ni tawi la Ukatoliki.
Tunazo Uwahabi ni tawi la Ukatoliki.
Sasa katika hali za namna hii, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, namalizia mimi maneno yangu mawili matatu ya kwamba watu sasa wanaamka na watu sasa wanafuatilia kwa uzuri kabisa baada ya sisi kuwapa dondoo za genge hili, na baadhi ya watu wanabaini yale tunayoyasema ndiyo yaliyo katika genge hilo. Ndugu yangu, acha akili yako huru. Tazama shekhe yoyote, awe hapa Tanzania, awe Kenya, awe Uganda, awe atakapokuwa, lakini shekhe huyo awe ni mtu maarufu, anajulikana, anasikika, anaeleweka. Nenda katika genge la hawa masalafi uchwara aka mawahabi, tazama, hajaguswa huyo,
Kashaguswa.
na anaguswa kwa kuvunjiwa adabu, anaguswa kwa kukosewa heshima, anaguswa kwa kuwaonyesha watu huyu hajui, anayejua ni huyo aliyo porini.
Ni hatari sana.
Huamki ndugu yangu. Alhamdulillah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, wengi wanaamka sasa, kwa sababu ikiwa hakuna anayejua ila ni wewe, hakuna aliyo Muislamu ila ni yule aliyo katika genge lako wewe, hakuna aliyosoma dini ila ni yule ambaye anayekubaliana na mawazo yako wewe.
Wanaamka, ndio wanaamka ni kweli.
We ni nani sasa katika dini ya Mwenyezi Mungu? We ni mtume gani katika dini ya Allah? We ni malaika gani mleta wahai katika dini ya Allah? Acheni hizo nyinyi. Dini ya Mwenyezi Mungu ina taratibu zake. Dini ya Mwenyezi Mungu inahitaji heshima, watu waheshimiane. Ikiwa dini ya Mwenyezi Mungu inamtaka mtu amheshimu mnyama, vipi kumheshimu mwanadamu mwenzake?
Ni hatari shekhe.
Lakini hii dini sasa ya hawa mawahabi hawa ni dini ambayo haitaki heshima kwa mtu kama haukubaliani na mawazo yake. Wewe unatakiwa uvunjiwe heshima tu. Kama haukubaliani na mawazo yake, wewe unatakiwa uuawe tu. Kama haukubaliani na mawazo yake, wewe unatakiwa udhuriwe tu. Ni dini hiyo kweli? Na wewe unasema ndio dini, ndio manhaji. Hiyo manhaji ya Kiyahudi sio manhaji ya Kiislamu. Ndio maana tunasema habari zenu tunazo.
Tunazo.
Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Habari imekwisha.
Yaani habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Kitabu hili namna lilivyo so mchezo. Naona nondo hii nondo hii imekaa kwa ajili ya nataka ukitazama hapa ameandika Uwahabi New Saudi Religions, kwamba ni dini mpya ya Kisuudia. Kwa hiyo kama hii dini yako unachukulia Saudia, kwa maana sasa huyo
Sah. Na hasa Najidi.
Nasa Najidi, basi wewe umechemka. Maana yake sasa wewe una dini ambayo Uislamu dini nyingine na Uwahabi dini nyingine, ambayo mmebadilisha tu kutoka kwenye Uwahabi na kuhamia kwenye usalafi uchwara, lakini yote kwa yote bado ni mawahabi tu wa kawaida. Kwa hivyo Uwahabi tayari umetengenezewa uniform kabisa ambazo ukitazama wala upati tabu kujua, utaangalia tu mazingira.
Sahih.
Kuna wengine wana vipara, wengine wana ndevu ndefu, wengine wana vimini vya kanzu, lakini pia wengine wana lugha zao ambazo ni rasmi, we hujui.
Kanzu sahih.
Ni uniform hizo ujue.
Sahih.
Katika vipengele vya uniform we hujui, wewe kusoma, wewe yani wewe ni sio mtu wa sunna.
Hukusoma.
Hizi ni uniform ambazo zinakujulisha kwamba huyu ni Wahabi tu, wala sio so, hata kwenye Uislamu wenyewe unakuwa mashakani, kwa sababu Uislamu wenyewe una taratibu zake, na huu maana ukishaambiwa dini mpya, maana yake ujue ina kanuni zake, ina uniform zake, ina taratibu zake.
Ni uniform hizo. Sahih.
Ndio maana Uislamu ulivyo, ukiamua tu Uislamu uniform yake kwanza ni huruma, heshima.
Sahih.
Hiyo ni uniform ya Uislamu, kwamba sasa huruma, watu kuheshimiana, lakini pia watu kujua nafasi na cheo cha mtu, lakini pia kutambua ile hadhi ya kila mmoja kwa namna yake.
Sahih. Heshima.
Hiyo ni uniform ya Uislamu.
Sahih.
Lakini uniform ya nini? Kiwahabi, Yaani mfumo kwanza kabisa una ndevu nyingi, kuna kibili cha kanzu, lakini pia huo unajua yule ajui, yule anajua, afu anadanganya watu na mtume alivaa kimini cha kanzu.
Nyingi. Afu anadanganya watu kwamba ndo mtume alivaa kimini cha kanzu.
Acha utani.
Mtume gani? Mtume alikuwa mshamba hivyo mzee.
Yaani kwa sababu uvaji huo ni uvaji wa kishamba tu, kutoka porini porini huko unaleta mavazi ya pori pori unaleta mjini.
Kabisa kabisa.
Mambo hayako hivyo. Kwa mimi nikwambieni tu, kwanza piga pamba vitu vya maana, apige vitu vya ovyo ovyo, haiwezekani bana.
Mtume alikuwa mshamba, akosa kupiga nani vitu, apige vitu vya ovyo ovyo hivyo.
Kwa hivyo mimi nikwambieni tu kipindi chetu cha habari zenu tunazo Wahabi Nitala Katoliki ni kipindi ambacho kinaendelea katika mfumo wake, lakini sasa hichi kipindi maana jambo limeanza rasmi, kwa maana kimeanziwa mwanzoni kabisa. Kuna nondo za hatari humu, na mkae mkielewa, hakuna muda wa kujibizana na mtu, sababu akili za mawahabi wote zinafanana tu, zinazidiana tu aina ya usemaji.
Kabisa.
Huyu atasema kwa mtindo huu, mwingine atasema kwa mtindo huu, lakini akili yao ni ile ile moja. Akizungumzia swala hili huyu anafikiri ule ndio vile vile. Kwa hiyo maana tutabadilika. Hivyo basi tutakusikiliza, utasikiliza, utasema utakavyokusema. Watu wanapiga nondo tu, palipo na mshono wanagonga gonga pini pale pale mpaka kieleweke. Mwiba unapoingilia na hapo hapo unatakiwa utokee.
Itokee sahihi.
Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Habari zenu tunazo. Habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Kikatoliki.